E bwana, haya mambo yashakuwa makubwa. Unajua sasa hivi tunasema kwamba ile timu yote ya Alikiba design kama inataka kuvagaa yale mambo yote ambayo yalikuwa chini ya uangalizi wa Chibu wa Diamond, au sio? Mara ya kwanza kabisa kitu ambacho kilionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kabla ya hili kuanza na lenyewe pia kutrend ni kwamba Alikiba alionekana yupo na mwanadada Hamisa Mobetto, au sio? Wakafanya na wimbo ule wa Dodo. Watu wengi wakaanza kuhusisha kutoka kimapenzi kwamba maybe Hamisa pamoja na Alikiba wakawa wamekwichikwichi, au sio? Lakini kwa baadaye walikuja wakakanusha hizo skendo na kusema kwamba wenyewe bwana walifanya tu kazi na baada ya kufanya kazi hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea. Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa interview na kusema kwamba before Hamisa Mobetto hajaenda kufanya hiyo video alimpigia simu kwanza na kumuuliza kwamba bwana, vipi mzazi mwenzangu, naweza nikaenda kwa Alikiba kutengeneza video, nisije nikaenda alafu mwisho wa siku nikaonekana mimi ni mbaya, ukaacha kutoa pesa za matumizi. Diamond akatoa baraka akamwambia nenda tu mama, kafanye kazi kwa moyo mmoja, kafanye kazi kwa moyo mmoja bila kinyongo cha aina yoyote ile. So walipoenda ngoma ikatoka, kila kitu kikaenda poa, lakini Hamisa Mobetto akaja akakanusha kwamba yeye hakumuomba ruhusa Diamond. Maanake ni kwamba inavyoonekana maybe Diamond alionekana tu kuzungumza ili aonekane kwamba Hamisa Mobetto pamoja na yeye mambo bado yanaiva, lakini kiukweli nyuma ya pazia hatujui nini ambacho kinaendelea kwa sababu Hamisa Mobetto alikataa. Sasa achana na Alikiba na Hamisa Mobetto. Sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa mitandaoni ni kwamba mrembo ambaye alikuwa anatoka na Diamond hadi sasa hivi watu wengi bado wanahisi kwamba anatoka na Diamond si mwingine bali ni Official Rin ambaye ni mchepuko wa Diamond kwa muda mrefu sana, au sio? Na yeye aga anafanya interview mbalimbali, waga anaongea kwamba Diamond ni moja kati ya mtu ambaye walitoka naye mbali, alimtoa nyumbani akaja akampangishia mjini na vitu vingi kadha wa kadha. So sasa hivi story ambayo ina trend na kukiki mitandaoni ni kwamba Official Rin bwana, mambo yameiva, mambo yametaradadi, yeye pamoja na kijana wa Alikiba ambaye ni Tommy Flavour. Tommy Flavour huyu ni msanii mpya kabisa ambaye kasainiwa hivi karibuni pale kwenye Kings Music na anafanya kazi na Alikiba. Sasa Tommy Flavour ameonekana yupo karibu sana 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 na Official Rin, au sio? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tommy Flavour kule kwenye Insta story ameweza kuweka picha ambayo inaonyesha wakiwa na Official Rin sehemu fulani hivi ambayo ni amazing, naona wakiwa wanakula burudani. Alafu akasema kwamba jamani, nimepata free time hapa hivi, niulizeni chochote na nitajibu, au sio? Manake ni kwamba Tommy Flavour anasema nimepata free time, lakini niulizeni chochote mimi nitajibu, au sio? Naona hapa mtu wa kwanza akaja akamuuliza kwamba eti ni kweli wewe unachepuka na lini, au sio? Kwamba huyu hapa amemuuliza kwamba kama umepata free time tukuuliza maswali, eti ni kweli kabisa Tommy Flavour wewe unatoka na lini, unachepuka na lini? Tommy Flavour akaja akasema kwamba karibu dina. Anasema karibu dina, au sio? Maanake ni kwamba huyu mtu ambaye kauliza ile swali jibu lake sasa yeye amejibiwa karibu dina. Maanake ni kwamba hakuna jibu. Laiti kama asingekuwa anachepuka, watu wanasema kwamba angesema hapana. Lakini kwa vile sasa hivi anatoka kimapenzi, ndio maana jibu limekuwa karibu dina, maanake karibu tuenjoy wote, mimi na mpenzi wangu. Sasa moja kati ya peji ya udaku imeweza kuposti hiyo habari na kuandika kwamba tayari mambo yametaradadi, Official Rin pamoja na Tommy Flavour, yeah, kila kitu kiko bie. Huyu hapa amekuja kuandika kwamba yani Tommy Flavour kazunguka Kariakoo nzima, umekosa, umeamua kuja na Rini. Da, maisha haya. Dada ni na anasema kwamba dada yetu anazidi kupendeza tu kila kukicha, kwamba ndio maana watu wengi wanamtamani. Kwamba Official Rin anazidi kupendeza kila kukicha, ndio maana watu wengi wanamtamani. Unajua Official Rin watu wengi wanasema kwamba ni binti ambaye ni mzuri, mrembo, mchapakazi, alikuwa rafiki wa Tanasha Donna Oketch, Lakini vile vile alikuwa ni rafiki wa nani huyo? Alikuwa rafiki pia wa mrembo ambaye ni mpenzi wa Rayvanny ambaye ni Fahyvanny. Wote walikuwa katika kundi moja, lakini baadaye baada ya huyu Tanasha kumwambia Fahyvanny kwamba nendo kamwambia Officiallyyn aachane na mpenzi wangu, basi urafiki wao kidogo ukawa umeyumba. Lakini kwa sasa hivi Officiallyyn ndo hivyo, anaonekana amekaa kwa kipindi kirefu kweli kweli bila kuwa na bwana. Zaswai ameamua kujikita au ameamua kudondokea kwa huyu msanii mpya wa Alikiba ambaye ni Tommy Flavour, au sio? Wengi wanasema kwamba Officiallyyn bwana ni moja kati ya wadada ambao wanafanya kazi ya kudanga, kwamba anakuwa na wale maPDG kwa muda na nini, alafu then baadaye anachuna hela, alafu maisha mengine yanaendelea. Lakini yeye mwenyewe anakanusha na kusema kwamba yeye bwana adangi, anafanya kazi zake, anaingiza pesa zake kwa juhudi zake. Kwa hiyo anashangaa watu ambao wanamuhusisha na udangaji, wakati yeye pale alipo anadai kwamba hadangi kabisa, au sio? Kwa hiyo kila mmoja aga na maisha yake jamani. Hapa mjini kila mmoja anatafuta ugali kwa njia yake. Kwa hiyo unaweza mtu kamjaji kwamba anadanga, lakini wengine wanaona hadangi. That's why Tommy Flavour ameona ni bora atulize mtima wake pale. Sasa swali ni je, inakuwaje sasa hawa timu Alikiba design kama sasa hivi warembo wote ambao walikuwa wanatoka na Diamond design kama wanawamiliki. Bosi wao amemiliki Hamisa kwa skendo skendo lakini ambazo zilikuwepo mitandaoni, na sasa hivi kijana wake pia anaonekana kumiliki Officiallyyn. Jamani, mambo yashakuwa makubwa haya, mambo yashataradadi, au sio? Bwana, ndo story ambayo kwa sasa hivi ni skendo ambayo inavuma sana mitandaoni, na mimi nikaona sio mbaya, sio kesi endapo nikisha kusogezea mtazamaji na mfuatiliaji wa 2gether Online ili uweze kujua kwamba huko mambo yashaiva, mambo yashawiva. Officiallyyn pamoja na huyu jamaa ambaye ni Tommy Flavour, anaonekana kabisa kwamba ni watu ambao sasa hivi wanadate, japokuwa hawajaweka wazi wenyewe kwamba tuna date, lakini ni maneno ya wambea wameweza kuwanasa kwamba hawa watu inawezekana nyuma pazia wakawa wana kwichi kwichi kutokana na majibu ambayo Tommy Flavour ameonekana kuyajibu. Waona maoni gani kuhusiana na hili penzi jipya mjini, Tommy Flavour pamoja na Officiallyyn? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo tu daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.